Naam, asante sana Bridget Ngana kutoka eneo la Maralal, kaunti ya Samburu. Bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tunafuatilia kuanzia hapo kesho, tamasha ya ngamia. Anasema ni tamasha ambayo inatumiwa kuleta jamii pamoja. Utakumbuka kwamba jamii zinazoishi katika maeneo hayo mara nyingi hupigana kutokana na mifugo na maji. Mtazamaji, basi pia leo katika NTV Sasa sehemu ya Mikiki Mikiki tunakuuliza, je, ufisadi waathiri vipi michezo hapa Kenya? Je, ufisadi waathiri vipi michezo hapa Kenya? Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiri, @JoshuaMakori. Na kama nilivyotangulia kusema hapo awali ni kwamba Joshua Makori yuko katika maeneo ya jumba la KICC na hapo ndipo sehemu yetu ya Mikiki Mikiki itafanyika. Utakumbuka hiyo jana ni kwamba mwanachama wa IAAF David Okeyo alipigwa marufuku ya maisha baada ya madai kuibuka kwamba alipokea pesa kutoka Nike, kampuni ya Nike, na hivyo basi kupigwa faini ya shilingi milioni 15. Bila kusema mengi, nataka kumpisha mwanaspoti Joshua Makori atuelezee mengi zaidi katika sehemu yake ya Mikiki Mikiki. Na pia ndani ya NTV Sasa, kumbuka tuko na sehemu ya udaku sasa. Leo tuko na msanii Moji Short Baba. Haya yote ni baadaye kidogo, lakini kwa sasa Joshua Makori.
Hakuna kitu kinadumu milele. Wakina Mobutu walikuwepo wakaenda.
Jane Ngoiri, nimekuwahi na kukupata kwa njia safi tena maridadi kabisa kutoka hapa himaya ya KICC. Leo hii mikiki mikiki ndani ya NTV sasa, siku ya Ijumaa, tena Ijumaa Kuu tunakukujia moja kwa moja tena mbele ya umma hapa KICC. Leo hii tunaangazia masuala makuu katika kandanda ya Kenya. Kumbuka kwamba Gor Mahia walikosa nafasi ya kuingia robo fainali ya kuwania kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Walikuwa wanahitaji alama moja muhimu angaa kuingia moja kwa moja katika awamu ya robo fainali, lakini kulala mbele tena mikononi mwa USM Alger wakiwa ugenini kule Algiers, Algeria, ikawa kwamba nafasi yao ya kwenda awamu ya robo fainali haipo tena. Kwa hiyo warejea nyumbani waangazie labda msimu ujao na ngao ya SportPesa ile, manake kitambo ilikuwa inafahamika kama ngao ya GoTV, ikaja kwamba SportPesa wadhamini wakuu wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya akatua mikoba ya kuendesha shughuli nzima, wakiwa kwamba sasa wao inaitwa ni ngao ya SportPesa, labda manake wamekwisha kutua taji la ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Tena walipatiwa na mashemeji wao tangu jadi, mahasimu wa miaka nenda miaka rudi AFC Leopards, wakati waliofunga mabao 2-0 katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Kikosi changu nimekisuka kwa mara nyingine, lakini safari hii kina utatu wa ushambuliaji kimekwisha kufika kufanikisha ajenda moja kwa moja kutoka hapa KICC. Haraka upesi nikilete ndani kochi wangu, kochi wa makocha Bobo Yui, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana NTV.
Muda mrefu.
Muda mrefu tokea World Cup hatujaonana, lakini sasa tulishukuru sana hata wakati wa World Cup for the first time. Wajua Wakenya walisherekea sana wakati NTV walipoonyesha World Cup moja kwa moja kutoka Russia. Kwa hivyo bado tunashukuru tu,
Shughuli nzima, wajua kawaida siku zote NTV huwa tubahatishi, tukikwisha kubuni majirani wa mwetu waige wafanye mambo yao.
ndio pale.
Nimlete ndani Bonga Boli, ni moja kati ya watangazaji wa mpira wa kandanda ligi kuu ya kandanda ya Kenya waliobobea. Karibu sana.
Asante, najihisi kuwa nyumbani, lakini kwenye makao makuu ya wenyeji wa nchi, ndio KICC.
Karibu sana. Nimlete ndani dada ambaye kwa kweli 100% masuala ya soka iwe nyumbani iwe ya ugenini wanafuata kwa karibu sana. Brenda, karibu sana.
Asante, nimeshukuru. I'm just happy. Nikiwa hapa last week on Friday niliwaambia mashemeji watatupa kikombe na ni kweli tulipata kikombe kutoka kabisa.
Wakatenda haki. Kuna swala moja umenigusia tu, labda tugusie tu kwa muhtasari tu kwamba jana Chelsea Arsenal walishuhudia draw ikifanyika ligi ya mabingwa Ulaya.
Washuhudia waangalia kwa macho, lakini sa huwezi toa maoni yako kwa sababu ukiangalia unaona unaambiwa timu yako haiko hapo, nyamaza kwanza.
Unakubali matokeo?
Nishakubali, wacha tucheze Europa tutarudi.
Tuanze moja kwa moja na shughuli nzima ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Tuachie mbali ligi kuu ya kandanda ya Kenya, tuende moja kwa moja katika dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Mwakilishi wa pekee Gor Mahia, nafasi yake laiti angemfunga Rayo hapa nyumbani angekwenda kutalii Algeria, lakini kufungwa nyumbani mabao 2-1 kwenda Algeria akiwa na hitaji alama moja na kukosa hiyo alama moja, akafunga mabao 2-1 na USM Alger. USM Alger na Rayon Sport ya Rwanda amekwisha kuingia moja kwa moja, ametia guu ndani ya robo finali ya kuwania dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Hasa kochi wangu Gor Mahia, nafasi yao ilitibuka dakika ya mwisho.
Nafikiria tulinyeshewa wakati wa Rayon Sports. Gor Mahia wangejaribu sana hata waende sare, Lakini kulingana na mambo ya mapangilio ambayo sio mema sana hapa nchini kutokana na FIFA calendar. Wajua nchi zote katika Afrika zinafuata ile FIFA calendar except Kenya. Now Gor Mahia overuse, kuna msemo katika sport science, overworking. League zimekuwa mingi, club unapata imekuwa ikicheza mechi 5 kwa wiki, alafu sasa tunatarajia kushinda timu kama Rayon Sports ambao wamekuja wakiwa fresh. Sasa nafikiria ni mafunzo kwetu, tujaribu tukae pamoja alafu tuone vile tunaweza kuwa na kalenda ambaye inaambatana na FIFA demands. Hapo utapata kwamba wachezaji watakuwa na muda ya kupumzika na muda wa kucheza mpira.
Nilisema na afisa mkuu mtendaji wa kampuni inayoendesha ligi kuu ya kandanda ya Kenya KPL Bwana Jaco Guda, akaniibia siri moja kwamba ligi ikichanika huu msimu ukikusha kuisha, msimu ujao mwaka 2018 2019 unafungua milango yake Disemba inshallah. Lakini alisema kwamba kwa sababu ya mechi nyingi Gor Mahia hangepatiwa nafasi ya kupumua angalau, kwa sababu kalenda lazima ligi itamatike ndio tuende moja kwa moja kwa msimu mwingine, ndio iendane sambamba kalenda na mataifa mengine.
Na hususan katika bara hili ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, tunazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi. Kenya ndio timu ama nchi ya pekee ambayo kidogo ipo tofauti na taratibu zilizowekwa katika harakati ya kuweza kumaliza ligi. Ukiangalia kwa sasa Tanzania ndio wameanza juzi, Rwanda, Burundi na Uganda, lakini Kenya ndio tunakaribia ukingoni. Kwa hiyo tunapokutana katika michuano za kimataifa inakuwa ni tabu sana. Sisi wachezaji wetu watakuwa wamepunguza ile pumzi, wanakosa ile nguvu na mwelekeo, ila hali wale wengine utapata kwamba ndio wanaanza na wanajiweka vizuri. Si ajabu kwamba tumeshindwa papa hapa, kwa maana Gor Mahia na timu hii kutoka Rwanda, kwa maana Rayon, maanake ndio walikuwa wanaanza, wanakuja kujituma. Gor Mahia wenyewe pia wazidi kujilaumu, walipoteza wachezaji wawili muhimu, nazungumzia Meddie Kagere MK14 kwa sasa kwa faida ya Simba, na pia vile kumpoteza Godfrey Walusimbi, na ni jambo ambalo hawangeruhusu wachezaji muhimu kama hawa kuondoka kabla wao wenyewe kuweza kutinga katika awamu ile ya robo fainali kwa michuano ya mashirikisho.
Walikosea sana kumwachia Meddie Kagere katika safu ya ushambuliaji, kumwachia huyu Walusimbi ambaye kwa kweli analinda ngoma 100%. Wote kuondoka ilikuwa ni pigo kubwa, lakini Meddie Kagere nilisema naye wakati mmoja akaniibia siri kwamba Gor Mahia mkataba wake ulikuwa ndo mwanzo unatamatika, lakini hakuna mtu alimuongelesha. Simba wale wekundu wa Msimbazi wakaja wakaongea na yeye, asilimia kubwa akakubali, akavuka akaingia da. Kwa sasa anasukuma kandanda na anafunga mabao kule Simba. Hasa wikendi waliwapa taji. Mashemeji, ulihisi vipi?
Ni furaha sana. In as much as kwa tunajua sisi Kogalo already taji ilikuwa iwe yetu, lakini there's no much joy than getting the trophy, than getting the KPL for the 17th time against the biggest, the team that claims to be the biggest. Hiyo it's just a claim. Nowadays, ukiangalia game ya Gor na FC, FC really need to pull up their standards. Nikigusia mambo ya Gor Mahia na Algiers pia, I'd all blame it on the management of Gor Mahia na management ya kandanda in general. Ukiangalia utaona it's like hatukuwahi fikiria timu ya Kenya inaweza fika, inaweza pita past, inaweza fika hata group stages. So ilikuwa ni kama surprise kwetu kuona hii timu imeenda na we did not have clear structures on what should happen timu ikifika mahali sasa inafaa kucheza hizo mechi zingine sita. Sasa pia ukiangalia mwenyekiti wa KPL ni Rachier. Gor Mahia ndio hiyo imekuwa affected na the same fixtures. He had the powers, he would have just written to KPL, technically writing to himself.
Alikuwa na ushawishi mkubwa.
Alikuwa na ushawishi mkubwa ku make sure that at least timu ipumzike kidogo tukijiandaa kwa mechi kubwa kubwa. Si kwamba mechi zetu za Gor Mahia, the local matches si important, lakini pia ukiangalia anakubali timu icheze zile tournament yoyote. Gor Mahia ikaambiwa leo sijui kuna tournament gani ya kijiji, Gor Mahia ndani.
Watakwenda.
Ukipata Gor Mahia sijui nini, Gor Mahia ndani. The purpose of playing SportPesa Shield ni kwenda, kila mtu anataka ashirie kwenda kucheza CAF Confederations. Gor Mahia already you're leading your league, you're already sure of a CAF place, Champions League. Nini bado mnasukumana na wengine? Achieni wengine nafasi because you're all looking at that CAF ticket. Wacha kukua greedy to play everything. In as much as you're champions, you're out to prove a point, but in the long run you end up losing bigger because ukitoka CAF sasa, what are we going to benefit? 2 million versus the 29 million?
We need to rethink our strategies generally.
Walitumia akili kama kofia.
Tumia kichwa kubeba meno.
Wangepiga hatua.
Ilikuwa nafasi ya kipekee anavyosema, manake sio lazima mshiriki kila kitu. Wachieni wengine na mconcentrate. Manake hili ni taji la kipekee, mwisho wakilitoa mwaka 1987 na ina manufaa yake. Kwa hiyo walikosa malengo. Ndio.
Kocha wangu, wakati huo mwaka 1987 wakitamba likiitwa Kombe la Mandela, hasa wajua asilimia kubwa wachezaji walikuwa na sakata soka wa nyumbani, hasa wa ugenini hawakuwepo.
Kweli kweli kabisa, hiyo pia ni shida tuko naye hapa Kenya, kwa vile unapata kwamba foreign players, sheria ya marehemu the late Job Omino ilikuwa ni kwamba kila club lazima iwe na wachezaji, ikiwa unataka kuwa na wachezaji watatu foreign players, lakini tena usiwatumie wote watatu, tumia wawili ama utumie mmoja. Lakini sasa unapata kwamba club iko na foreign players, hawa foreign players wanawanyima wale wachezaji wa kutoka high schools nafasi ya kucheza. Zamani unajua kulikuwa na wachezaji walikuwa kutoka kama Kisii High School, Kakamega High School, Kisumu Boys, wengi wanatoka kule nje, alafu wanakuja na wana develop na wanachezea Premier League na wanachezea national team. Sasa unapata kwamba hii kuhusu foreign players pia ninaomba KPL na FKF labda waangalie sana, tuwe tuna hawa foreign players wachache, sio watano sita kwa club. Alafu tena kuwe na mkataba, kuwe na hii contract agreement, contract kwamba mchezaji foreign players Gor lazima waweke ile mpango mzuri kwamba huu mchezaji amekuja amesign na club na conditions ni gani. Gor Mahia wasiwe tu walk in walk out wakati wako na mechi muhimu kama mechi ya Rayon Sports, bado sijui siku ngapi, unasikia mchezaji wao wa juu kabisa ametoka ameenda South Africa amesign huko. So hii inaonyesha kwamba structures katika football bado hakuna kwa clubs. Structures katika football ya federation, katika federation pia bado hakuna. Lazima tuwe na policy katika Kenyan football na tuwe na structures ya kutosha kwamba wewe ni mchezaji umesign na club na utakaa muda fulani. Unaona kama huu mchezaji wetu Olunga sasa hii yuko Japan, sio? Hawezi tu kutoka Japan na pande Kenya Airways na kesho muone hapa bila ruhusa ya club.
Kweli.
That's what I mean. So lazima sasa Gor Mahia wakisaini wachezaji, Uncle Ambrose Rachier ni wakili, aangalie hiyo, atengeze ile contract kwamba mchezaji ambaye anasign na Gor Mahia atakaa muda fulani, lakini siwe tu ni mchezaji anaingia leo, kesho anafikiria akishajijenga ameondoka ameenda. Hiyo pia naomba sana viongozi wa KPL na viongozi wa vilabu na viongozi wa federation pia wajaribu sana kuangalia hapo.
Tugusie swala moja la fujo, manake fujo ilikuwa ni kama ambayo tumeipiga teke AFC Leopards wakafunga bao la pili wakati wanakipiga na mashemeji wao katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, mechi ya 84 ya mashemeji, wakaamua kuitibua mechi katika awamu ya wamefunga bao la pili, wakasema referee, hapo umetuonea kidogo, manake mchezaji wao mmoja alikuwa chini, wakasema umeachia, tukaenda tukafunga la pili, haiwezi. Hasa swala la fujo utalisemaje Bonga Boli?
Niseme mashabiki wa Leopards kidogo walikerwa na uamuzi wa Pilato wa mchuano ule. Tunamtaja Pilato kwa maana mwamuzi, yeye ndiye mwenye mamlaka kuu zaidi uwanjani kwa ajili ya kuweza kuendesha mchezo kamilifu. Walikerwa kidogo manake walimuona mchezaji akichezea ndivyo sivyo, Beka Lukoya, na ni mbele yake hatua chache tu kutoka kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo wakaona kana kwamba mwamuzi tayari amefika uwanjani na matokeo mfukoni. Walichostahili kufanya ni kutuliza tu, manake benchi la ufundi pia lipo pale kwa ajili ya kuweza kumuuliza yule afisa wanne, kwa maana hata matchcom.
Kweli.
Lakini kutokana na labda pengine kukerwa, ikawa sasa kidogo wakaanza kung'oa viti, kurusha kama walivyofanya wakati mmoja Simba dhidi ya Yanga pale jijini Dar es Salaam, na kidogo wakaleta uharibifu. Kwa hiyo haikuwa ni wenyewe kwa wenyewe, bali ilikuwa ni kukerwa pengine na mtazamo ama maamuzi ya Pilato wa siku hiyo, na hata hivyo ikawa ni moja kwa moja goli likafungwa. Jambo la msingi ni kwamba pia vile vile wamekerwa na labda pengine benchi la ufundi ama kwa namna jinsi AFC Leopards inavyojiendesha. Ni kwamba hawana malengo na labda pengine baadhi ya wachezaji ambao wanasajiliwa hawana mshiko na msukumo kuipigania timu. Manake wanasema kwamba ni timu mojawapo ambayo ni kongwe zaidi hapa nchini Kenya, takriban zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo wanataka kuona matokeo na iwe ni matokeo chanya katika mashindano mbalimbali, ligi kuu taifa, ngao ya SportPesa, achia mbali katika ngazi za kimataifa. Ndio.
Tukizungumzia hilo swala la hooliganism, I want to say that derbies world over that heated. Lakini pia kama mashabiki wa Kenya tuangalie these are people that we know. Ukiangalia picha zao zimekuwa zikizunguka mitandaoni, kuna wale waliopiga picha waking'oa viti, wakirusha, wakifanya nini, lakini over time picha zihuchukuliwa, lakini hakuna anayefuatilia aone these people wenye walifanya jambo hili kibaya kwenye stadium, maybe they can be banned, washikwe, kukuwe na criminal proceedings against them so that we put an end to this. Ukiangalia kwanza, it's of concern because hatuna viwanja. So far it's just Kasarani that meets the CAF standards. Sasa hiyo Kasarani moja tunataka tuichezee Harambee Stars, Gor Mahia akiwa na CAF matches hapo, tukiwa na mechi hizi za SportPesa wameleta kina Hull City waje, ni hiyo hiyo Kasarani, ama sasa upata Harambee Stars are being forced to go and play their friendlies nje ya nchi kwa sababu hatuna viwanja. Kisha hii moja ambayo tuko nayo pia mnataka kuharibu.
Haifai.
Haifai kabisa. That it's time we handle hooliganism vizuri. Tuache last time nilikuwa naona watu wakifanya mahubiri, oh, derby isiwe vita, unapata mtu amevaa jazi moja side moja Gor Mahia, side nyingine Ingwe. That is not the way to handle. That is a very short term and a reactive way of dealing with issues. We should have measures put in place. Security, kama ni security, let us have proper security measures. Na these people, huhitaji kushika wote. Shika wa 10 tu.
Basi.
Shika watu 10, use them as an example.
Wawe mfano.
Na zile si viti, zile ni stools. Zile si viti. Kwa mtazamo wangu ni haramu iliwekwa pale. Tazama uwanja wa taifa Dar es Salaam, viti kweli.
Viti vizuri.
Ukienda Addis Ababa Ethiopia ni viti. Zile unaketi ni kana kwamba
Hata kuna kwa kuegemea.
Umechutama tu.
Na inang'oka haraka sana, manake wanaiona kama kifaa cha kupigania.
ilikuwa ni, kwa mtazamo wangu ni ufisadi ule. Ni ufisadi ule. Si viti.
Yeah. Kusema kweli kuhusu hooliganism iko worldwide na ni jukumu ya vilabu, ni jukumu ya federation kuweka sana education, football education wakati fulani, na sana sana naweza kumbuka vizuri sana wakati Gor Mahia ilipoanzishwa, ilikuwa hapo 1969 na nilikuwa bado niko primary school, na I used to come, nilikuwa na attend meetings zao. Marehemu Thomas Joseph Mboya alikuwa anahakikisha kwamba ameita meeting Wednesdays ama Thursdays, alafu anakutana na hawa fans, hawa hooligans, wanazungumza. Wajua mpira ni nini?
Kwani alikuwa anawajua hooligans?
Mpira ni nini? Mpira ni nini? What is mpira? Aim ya mpira ni kumaliza stress, sio?
Kweli.
Sasa wale mafans usipowaita wazungumzie kabla hawajacheza, utapata kwamba ile hasira nayo wiki mzima kutoka kwa nyumba yake na kazini, labda anataka kuimaliza kwa mpira.
Kujipa raha.
Kwa hivyo ni vizuri sana kuwe na education ya fans. Tunashukuru sana Nation TV kwa vile nyinyi mnajaribu kueducate. Kama saizi watu wengi wanasikiza hapa, hata fans au wenye kutupa mawe wanasikiza.
Hata sasa wanasikiza, manake mikiki mikiki ni yao milele.
Yes. Yes. Na unajua sasa kama officials wetu, officials wengi, mimi nataka kukupa the genesis, the cause of hooliganism. Unapata kwamba officials wetu wanatumia tinted cars. Ye alichaguliwa na onekani. Sasa unajua huyu mtu huwa anajaribu kumpata huyu official labda na maoni fulani, hamuoni. Sasa expression yake itakuwa siku ya game. Sana sana kama uamuzi ya referee imekuwa kama ile ya juzi, ile wakati wa FC Leopards. Sasa hapo atapata opportunity. Kwa hivyo education kwa fans, naomba wenye vilabu kama Gor Mahia, wenye vilabu kama FC Leopards, tafadhalini kabla hizi teams hazijacheza, kweni mnaita supporters from branches. Sio supporters wote.
Not all fans, lakini saizi kuna branches kama Mathare representatives, Kibera representatives, alafu mnawazungumzia.
Baadhi. Kweli.
Sasa that is one way of containing hooliganism. Vile ile hasara wameleta Kasarani kubwa sana, na zile plates, zile viti plates, kama ndugu yangu anasema hapa, jaribu kutengeneza viti ukijua hii ni stadium, pana tengenezea sisi sahani ya kukalia. Chochote kikitokea mtu anaweza umia. Tuangalie security. Yes.
Anatoa kauli muhimu sana huyu kocha wa makocha Bob Oyugi, huyu anasema kwamba lakini hasa asilimia kubwa ule uwanja ungewekwa viti vya maana sana. Kama kule eneo la kukalia watu mashuhuri ni viti vya maana, lakini upande wa chini kijisani tu, lakini hapana neno. Mashabiki wakipata mwanya, manake pale kuingia na mawe ilikuwa ni ngumu, wakaona referee utamwadhibu kivipi? Ng'oa hiki kiti, rusha uwanjani. Lakini ni uwanja ambao kwa kweli unahitajika 100% kuiandaa mechi babu kubwa ya kudifaa ya kuwania tiketi ya kushiriki kombe la mataifa Afrika mwaka 2019 nchini Cameroon, Harambee Stars dhidi ya Black Stars ya Ghana Septemba tarehe 7 hapa jijini Nairobi. Harambee Stars inahitaji ushindi muhimu kama ina nia, kama inadhamiria, kama inaazimia kufufua ndoto yake ya kwenda kombe la mataifa Afrika, manake imechanika zaidi ya mwongo mmoja kama Kenya haijawahi kutia goli. Lakini kwa sasa NTV sasa mikiki mikiki, meli yake inatua kidogo, kwa hiyo wewe ganda ulipo.
Na mtazamaji, karibu tena kwa NTV. Sasa tunaendelea na sehemu yetu ya mikiki mikiki. Tulikuwa tumekuuliza, je, ufisadi waathiri vipi michezo hapa Kenya? Abdallah Mdambo anasema ufisadi waathiri sana michezo kwa sababu viongozi wa kisiasa mara nyingi hawajui kama wachezaji wanafaa kulipwa na wanacheza, wasipolipwa hawawezi kucheza kwa nguvu juu pesa inang'ang'aniwa kukulwa na wanasiasa. Adura Van Sami anasema talanta zinapotezwa kwa ukubwa, miundo msingi ipo chini na picha ya nchi huharibika kwa sababu ya utumizi wa dawa ya kulevya au wanaspoti wetu kuhamia nchi zingine. Bob Owino anazungumzia mechi kati ya Gor Mahia na FC Leopards, anasema simuliona Gor ugenini sisemi kitu, anaandika kutoka Kisumu. Na katika simu yangu kuna hapa anajiita Lovete anasema wanamichezo wanachukua uraia wa nchi zingine kutokana na ufisadi. Adura Van anasema ni jambo la kusikitisha sana kuona ufisadi katika michezo, lakini vijana ndio wanaumia sana. Haya basi, endelea kusema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiri, @NTV Sasa. Joshua Makori, tumekuuliza je, ufisadi waathiri vipi michezo hapa Kenya? Kwa sasa nataka kurejesha kwa mwanaspoti Joshua Makori kutoka jumba la KICC. Joshua?
Jeni, wajua ni raha sana manake hapa inapigwa tena mubashara tena mbele ya umma kutoka hapa himaya ya KICC. Shughuli nzima ya mikiki mikiki ndani ya NTV sasa siku ya Ijumaa. Kumbuka kwamba hii mikiki mikiki mara nyingi ina ushirikiano mkubwa na ile gazeti nambari 1 hapa Kenya, Mwanaspoti. Kumbuka ile Mwanaspoti ukilipata sokoni ni shilingi 35 peke yake. Usome masala mengi tu, lachapishwa kila siku ya Jumanne, kila siku ya Alhamisi na kila siku ya Jumamosi. Kama hili toleo ni la jana, jana ilikuwa ni siku ya Alhamisi, liko sokoni leo, linatoka sokoni saa 6 usiku wa manane, alafu kesho napata nakala jingine safi kabisa usome masuala ya soka, riadha, burudani, sanaa, hadithi hadithi, kila kitu kimegusiwa 100%. Kwa hiyo linachapishwa na kampuni ya Nation Media Group. Ukilipata sokoni, fanya mambo yako, fanya mambo yako kiukweli, ulipate, alafu soma soma mambo yako, usikie raha, uhisi raha ndani ya roho, ndani ya mtima. Kwa sasa nataka kuileta kauli yake rais wa shirikisho la kandanda humu nchini Bwana Nick Mwendwa. Shirikisho lina haha kidogo, mihela hakuna, hatuwezi kuandaa dimba la CECAFA. Mwaka jana tuliandaa tukatua taji la 7. Safari hii fedha imepiga chenga kidogo. Tuwe kauli yake Nick Mwendwa.
We have been pushing, and I have been personally in the front line to push for stadia to be ready. Kasarani is at a good place now. It's not completed on the security aspect of it, but it's at a good point where CAF says we can play there. Unfortunately, no other stadium is ready. Now, we've been going back and forth with budgets, with parliament, with treasury, with all this ministry. And there is a process that's in place. Unfortunately, then when those budgets don't come out in time, There is nothing the ministry can do.
Kiukweli mihela ni sabuni ya roho, ikikosekana roho itaoshwa na nini? Shirikisho lina haha, linahangaika, hakuna mashilingi, litafanyaje? Manake kutegemea serikali pia, kama hakuna wadhamini wa kutosha, wanapigwa jeki na kampuni ya SportPesa, lakini ile mihela haitoshi asilimia kubwa. Kenya ndio inaandaa mechi babu kubwa ya kundi faya kuwania kushiriki kombe la mataifa Afrika kati ya Harambee Stars dhidi ya Black Stars ya Kameruni Septemba tarehe 7 uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Itakuwaje? Zile sura kutoka kwa shirikisho la kandanda humo nchini zinaonyesha dhahiri kwamba Harambee Stars ina mlima mkubwa kukwea, manake Black Stars kwa sasa ninavyoongea ndani ya Mikiki Mikiki wako Ethiopia wanapiga mazoezi yao kuisubiria Harambee Stars ambao hata haijaingia kambini. Sijui itakuwaje. Kochi wangu, Kenya tuna umbali sana wa kwenda.
Okay. Hiyo ni uchungu kidogo pia. Mimi huzungumzia, I always talk to the point. I don't criticize. Lakini kusema kweli mpira yetu iko upside down. Iko kwa hali mbaya sana. Na inatakana tukae, tuzungumze, tuangalie vile tunaweza ku save hii situation ya football katika nchi. We are not doing the right way. Unafikiria kama wakati huu Ghana Black Stars wako Ethiopia, sisi tumetoka India juzi, tume break camp, tumerudi kwa vilabu na timu yetu haijakuwa assembled kucheza na Ghana. Tunategemea wale wachezaji wa kutoka nje wakuje, alafu wawe katika national team ama nini. Hiyo lazima tuangalie sana hali ya mpango ya national team, alafu hali ya mpango ya structures katika nchi, vile tunaweza kudevelop wachezaji wetu wenyewe, hali ya mpango ya development ya clubs. Sijafurahi vile vilabu za Kenya vile viongozi wanavyoendesha Premier League. Sijafurahi, ndio sababu sijatosheka hata kidogo. Sasa Harambee Stars ikija kucheza na Ghana, football is a mannerless game. Hatuwezi sema ati hatuwezi shinda Ghana. Tunaweza cheza tu nao na uone tu kidogo kidogo tu hivi, chochote chatokea.
Chochote hutokea katika kandanda.
Kwa hivyo sasa tuna gamble, hatuko katika preparation kabisa ya kucheza na Ghana, lakini naweza sema kwamba tuna gamble mpaka dakika hii. Bwana Makori, sijajua qualification ya national coach, ndio sababu sijajua alitoka wapi na performance yake pale alitoka, na wakati huu sijaona blueprint yoyote ambayo ametuletea kama Kenyans.
Sebastian Migne alishindana na nani katika kuchukuliwa?
Yes, hatujajua hata vile aliingia hapa, kwa vile interview lazima ifanyiwe coach and then you get the best. You cannot just come in the press and tell us that this is the best coach. I have brought you one of the best coaches in the world. In the world kitu gani? Makoches tunawajua. So ni vizuri kuleta coach na kufanya interview and then getting the best, kwa vile pesa ambayo inalipa huu coach ni pesa kutoka kwa mfuko ya mwananchi.
Kweli.
Kwa hivyo we should get the best. We either get the best coach from outside.
Wacha ile pesa yetu tunakata ushuru itufaidi kama Wakenya.
Yes. Yes, itufaidi kama Wakenya, ama kama hatuwezi pata the best coach kutoka nje, still we have best coaches in the country. Let us use the best coach in the Premier League. Example hivyo. Wale coaches ambao wana perform vizuri Premier League kama watatu wane wawe appointed and then we let it go instead of bringing in a coach spending millions of shillings, na hizi millions of shillings hamuoni pale zinaenda, na tunaenda tunachapa mabao na tumepoteza pesa kwa camp na kila pali. Vile najua preparation ya national team, kuna kitu inaitwa physical, tactical and technical preparations. Hizo zina need time, alafu team combination, teamwork, tactics. Sasa wachezaji wajaribu kupata a homogeneous team ile inaweza cheza pamoja. Now, when are we doing that? When are we having like friendly games ndio tujue hii national team yetu iko hivi? Ndio sababu mimi hata wakati huu siwezi ku mention first 11 ya Harambee Stars. I don't know.
Haieleweki. Kama coach mwenyewe haielewi, anaita wachezaji zaidi ya 30 kambini.
Ieleweki.
38?
30 players.
Is he calling these players to please his bosses ama anaita wachezaji to please God and the national team?
Bonga boli hapa, kushindwa 2-1 ugenini na Sierra Leone ina maana kwamba safari ya Harambee Stars ni kama imefika mwisho, ndio neno mwanzo tu inaanza.
Alivyosema tunafanya mambo kwa kupepesa macho ama kutikisa masikio. Tunafanya vitu kwa kukurupuka kiuni kiuni tu, bila mpangilio, hatuna mwelekeo, na ni jambo ambalo tunashuhudia siku zote inatuponza. Unapozungumzia timu ya taifa Kenya Harambee Stars, kwa vyote vile ni timu ambayo inabeba bendera ya nchi na labda pengine katika harakati za kuweza kutafuta kuona kwamba tunarudia ama tunarejelea hali yetu ya zamani. Lazima mwalimu awe na vigezo vya kupigiwa mfano. Kwa sasa tunazungumzia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wamejaribu kadri uwezo kupata mwalimu ambaye amecheza na amenyakua mataji. Unapomzungumzia Emmanuel Amunike, unapomtaja Emmanuel Amunike akilini kwa wale ambao wamekuwepo miaka 90, unakumbuka vizuri kabisa timu ya Super Eagles ya Nigeria, Nwankwo Kanu, Tijani Babangida, Celestine Babayaro, Peter Rufai, Taribo West na kadhalika, achia mbali Sunday Oliseh.
Kweli.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anakuja akiwa ametembea katika vilabu vingi barani Afrika na pia vile kule Ulaya, amecheza mpaka Barcelona. Kwa hiyo anapoingia pale jijini Dar es Salaam bila shaka huyu sasa ni kama nahodha, unahakika kwamba hapa angalau kuna matumaini.
Tayari imani ipo,
Lakini tunapoanza kufanya vitu kwa kupepesa macho, hata mimi mwenyewe kwa sasa sijui kikosi cha kwanza cha timu ya taifa Kenya Harambee Stars mwaka 1995, 94, 97, 98, wakati huo mimi nikiwa mtoto mdogo katika shule ya msingi ningeweza kutajia kikosi cha kwanza mpaka juu kina Musa Otieno na kadhalika. Lakini kwa sasa tunabadilisha ni kana kwamba tunabadilisha kiatu ama chupi. Ni mambo ambayo kidogo inatutatiza akilini. Lazima tuwe na kikosi cha kwanza. Tunajua goalkeeper ni huyu, nambari safu ya ulinzi, idara ya kati na safu ya umaliziaji na wachezaji wa akiba. Na katika harakati hizi ina maana kwamba kuita wachezaji takriban 39, kwani ni riadha ama wanakwenda kujenga kwaya kwenda kumwimbia rais Ikulu? Wanastahili kwa vyote vile kutafuta takriban wachezaji 25 ama hata wakizidi sana iwe ni karibu 7 hivi, na kisha jaribu kuwashusha kidogo. Hapa tunafanya mambo kwa kubahatisha. Na pia vile vile swala la wachezaji, timu yenyewe na viwanja, hatuwezi kuachia mzigo wa lawama shirikisho la soka ama la mpira miguuni hapa nchini Kenya peke yake. Serikali kwa vyote vile lazima ingilie kati.
ina jukumu.
Ndio sababu tuna wizara ya michezo. Waziri amelala na amelala usingizi wa pono, anaingiza mshahara kwa njia haramu. Tunataka kuona uwezo wake katika harakati za kuendesha soka hapa nchini Kenya, awasaidie shirikisho la soka nchini kwa ajili ya kuweza kufanikisha ndoto na malengo, na pia vile vile michezo mingineyo ikiwemo riadha na kadhalika. Kwa hiyo serikali inatuangusha, na pia vile vile shirikisho la soka hapa nchini Kenya pia wanakosa kufanya mambo kamilifu.
Ghana ukiona tayari, kabla tuwe kauli yako, Ghana tayari ule kochi mkuu Kwesi Appiah alihakikisha kwamba hakwendi na majina makubwa Kenya. Anakita kambi kule Ethiopia, Addis Ababa, arejee nyumbani Nairobi, akusanye zake tatu alama tatu, arejee nyumbani bila kina Asamoah Gyan.
Ingekuwa akina Andre Ayew na Jordan Ayew ni wa Kenya, hao ndio wangeanzisha hiyo list ya wachezaji 38. Lakini ukiangalia Ghana, they are not looking after majina. Anatafuta results. Ameangalia akaona, hizi majina kubwa sijaona wakicheza for long pamoja. Ligi ya Uingereza ndio tu imeanza kule huwa wanacheza.
Kweli.
Sasa he decided to use the people amekuwa akiona. Hajachukua majina kubwa in as much as
Watu ambao wana ushirikiano, ambao wamecheza pamoja, anajua nikiweka hii pasi pale ataiwahi.
na ana wachezaji 22 pekee. Hao ambao wamewachukua wameenda nao Ethiopia, they are camping, they are acclimatizing to the weather in Kenya. Wakuja huku ni kutuchapa. Huku ukiangalia washindwa, is it that the coaches are not, the Kenyan coach is not independent? Is it that kuna mtu anamvuta mkono anamwambia nataka uweke huyo mtu kwenye list? Ukiangalia wachezaji wale tumeita kwenye kambi, wengine hawajakuwa wakicheza, wengine are free, they are free agents, they don't have clubs, wengine wameumia, Wanyama ana injury. Huko Ulaya hachezi, huko umemweka kwa list, tena umeweka jina yake ukaweka captain.
Ndugu yake watoka nitoke, McDonald Mariga yuko katika kikosi.
Sasa yuko kwenye kikosi, miaka imekataa, inabidi pia tukubali
Oliech ingekuwa pia ameitwa atakuja.
atakuja, wanashinda wakiita, and unapata wale wachezaji wa Premier League are not being given an opportunity to play. So what is the need of having a player shine at the Premier League level if they cannot attain their highest achievement of playing for their country?
It's time we rethought about what we really stand for as a country. Kocha aliguzia mambo ya kuwa na foreign players kwenye league nini nini. Ningependa kupinga kidogo hapo because ukiangalia wachezaji wetu wenyewe wa Kenya wana maazimio ya kwenda kucheza huko nje. Wakienda kucheza huko nje hao pia ni foreign players. Ukiangalia shirikisho ikiwa ati sasa imekazia sana club isikuwe na foreign players au foreign players wasianze, that the same same thing will be replicated kule ambapo wachezaji wa Kenya watakuwa wakienda kucheza. Zambia saizi ina wachezaji wa Kenya wangapi? If they had such strict rules, Zesco yenyewe ina wachezaji wa Kenya watatu ambao pia they are so dependable when it comes to the national team.
Kina Jesse Were.
So it's about the coach's selection. Aangalie wale ambao anaita. The bigger the number you select, the harder it becomes for you to select, to now narrow down to 11 players. And also when it comes to decision making, usiite tu watu kwa sababu mkubwa wako amekuambia anataka kuona huyu mtoto ameitwa, anataka kuona, because it does not make sense. No, it's about time tuangalie kama ni kuita watu waite kikosi kidogo, a manageable kikosi acheze nao, then we will see results. Bure tu patapotea, Ghana watatuchapa.
Kwa sekunde za kuhesabu, unapozungumzia wachezaji wa kigeni, mchezo wa sasa tunacheza kibiashara,
Kweli.
Vilabu kwa sasa zinaendeshwa kibiashara zaidi. Angalia nchini Uingereza, Arsenal imejaa wachezaji kutoka nje, unapoangalia hata kama ni Ufaransa na kadhalika. Kwa hiyo wacha wale ambao wana nafasi ya kuweza kuja kucheza wajitume. Watoto hapa nyumbani watafute namba kwa ajili ya kuweza kuwang'oa wale foreign based players katika kutafuta nafasi kuipigia timu fulani. Ukiangalia kwa sasa Tanzania, Bwana Karia, yule rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, amekubali ama ameruhusu timu isajili hata kama ni wachezaji 10 kutoka nje.
Wa kigeni.
Ndio, na kama wataweza kufanikisha ndoto na malengo ya klabu na lengo kuu ni kuweza kunyakua mataji barani, ni sawa.
Ndio, hata mimi nakubaliana na nyinyi, sijawapinga, lakini walete, bring them as many as possible and forget your national team, because the strength of any national team is inaundwa na ligi kuu.
Kweli. Inaundwa na ligi kuu.
Wakati ligi kuu iko strong na your own players. Now wacha niwape example mzuri sana. Hawa customers katika World Cup, wawakilishi wa World Cup wale hutuwakilisha sisi Afrika, Nigeria, Ghana, hizi nchi za juu ziko na foreign players wangapi? Utahesabu not less than 10 ama 8 katika ligi yao.
Katika ligi yao.
Utapata wako wachache sana, yani wana control because wanajua kwamba if you bring in a foreign player, kama sasa tumekuwa na foreign players wakati Michael Olunga alipoenda, unaona pale sasa utapata kwamba tuko na weakness wakati wa national team, and you know the national team is the flag.
Kweli.
So ikiwa unataka kuprotect your national team, then usiweke wachezaji wengi katika nchi.
Lakini kocha pia ukiangalia ni kama tuwazungumzia Gor Mahia, ni kama tumeacha mzigo ya kushine kwa national team, ni kama tumeiachia Gor Mahia. We have 17 other teams. Let them try and also have their indigenous players wacheze, because wote wana miguu miwili, wote wamekuja kucheza soka, wajionyeshe zaidi.
Kweli.
Ukiangalia the quality of foreign players, hapo ndio maybe control inafaa kuwa.
Kweli. Kweli.
Ukiangalia kuna wachezaji ambao their foreign players wamesainiwa na vilabu, wanalipwa pesa nyingi kushinda their local counterparts, lakini ukiangalia the kind of play that they do, it's not worth it. Mtu kama mchezaji kama Orotomol, I'm sorry to AFC fans to say this, but that is not a foreign player that should bench your local players. You have better talent locally, make use of them. Do not over rely on Gor Mahia to feed the national team. Haitaweza.
Actually hiyo ni point kubwa sana mwanadada. Wewe ni coach. Unakaa kama coach.
Ni wakili.
Hadi ametoa bonge la pointi ambalo kiasi chake ni cha ukochi.
Ni wakili.
Unakaa kama wakili wa football. Now hivi national team England, nataka kuwapa example. Tumetaja Arsenal, nani nani, Man U, zote ziko England. England kutoka 1966 World Cup, Wembley Stadium, hawajaona World Cup mpaka wakati huu.
Hadi leo wanahema.
Yeah, so the most entertaining country kwa Kenyans ni England because of Man U, Arsenal, sijui nini nini.
Chelsea, oh.
Unasikia mzee fulani ama mtoto ama kijana ama mama Ana support mchezaji fulani hata mjui. Unasikia mtu ana support sijui Ronaldo, hamjui Ronaldo.
Kweli.
So it is better we come back to the country and support Olunga, support this national, our own.
Our own.
Yeah. Alafu hapo tuwe na growth. Tuwe na wachezaji ambao wanafika ile kiwango. Na ukiangalia katika hii Africa, example kama hiyo Zambia hiyo, utapata kwamba Zambia sio wenyeji wa World Cup katika Afrika, sio wenyeji wa Cup of Nations, walipata once.
Kweli.
Now Tanzania nafikiria it is their own decision to kucreate wachezaji wengi kwa nchi yao, labda wanajua vile wanafanya.
Kuleta wengi. Kweli.
Lakini mimi kimimi binafsi kwa maoni yangu nafikiria foreign players wakuje nchini tu, lakini iwe limited, iwe na kiasi.
Iwe na kiasi chake. Nataka tuiasi kandanda kwa kiduchu tu, manake pia wakati unayoyoma, muda unasonga sana. Jane Ngoiri anapasha pasha misuli moto pale studio, anga kuletea burudani, lakini nataka tuende moja kwa moja tuwai kauli yake kocha mkuu wa timu ya taifa ya volleyball kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 wameondoka, wameng'atuliwa katika mashindano wakiwa wao ndio wanacheza nyumbani. Paul Gitau alitoa kauli yake baada ya Kenya kukosa nafasi ya kwenda nusu fainali.
I am not all that disappointed because I believe these are young players and they have lost this game fighting. So for me, I believe they have a better tomorrow because they have entered this championship at a tender age. And I know their tomorrow is very, very bright. This team have not trained together, and this team have not even have a friendly together, because some of the players who went to Rwanda, they came on Saturday, and we are starting these games on Sunday. In fact, to me, they have really, really, really tried their best. We have not trained them. In fact, some of them, we came to know names later when we were doing such a championship. But for me, I know they entered this championship for the first time. They tense. And when kids tense, it means they are not comfortable. They are fearing. And that fear have costed this nation that championship. Otherwise, I believe we have better players than any other nation in this championship.
Paul Gitau alifungua kampeni yake akiwa nyumbani akiwa na matarajio na matumaini makubwa kwamba angeshinda taji, akaifunga Tanzania seti 3-0, akaja akalala mikononi mwa timu ya taifa Nigeria 3-1, akashindwa jana 3-1. Yani yale maradhi yaliyomwandama wakati timu ya taifa Nigeria akamwandama dhidi ya Cameroon, akashindwa seti 3-1, ikawa kwamba hawezi kwenda nusu fainali. Taji naona Misri akiwa ndio bingwa mtetezi ana nafasi kubwa kuika nyumbani, lakini kwa sababu ya muda, kochi wangu, tuanze na wewe, kauli ya mwisho mwisho, haraka upesi, tukihitimisha, kauli yako ya mwisho kochi wangu.
Mimi nashukuru sana kwanza, siku ya leo sijakuwa katika carpet ya Nation TV na niwe ni nyuma Kenyatta International Conference Center. Hii ni manifestation kwamba NTV wako committed kufika kwa public, kwa vile unaona sasa kama wote wanatuangalia hapa mbele ya umma.
Mbele ya umma, yani inapigwa tena mbele ya umati,
Yes, mbele ya umati. Sasa unajua hii ni grassroots. Kwa hivyo tumeshukuru sana yule amekuwa na hii idea ya kuleta hii program hapa, amefikiria na tumeshukuru sana nyote. Na kitu naweza kuomba tu tena, bado nina insist ni kwamba hii federation hii na vilabu hizi tujaribu tukue na as many conventions as possible, alafu wasikie maoni kutoka mbalimbali, ndio wao wana make decision. Kwa vile mpaka saa hii bado wanalala kwamba FIFA calendar inatakana ibadilishwe. Unanisikia? Tusiwe tunapata sponsors alafu tunaanza kuimba wimbo ya sponsor. Hatuwezi kubadilisha calendar mpaka sponsor mwenyewe atu advise. Let's just do things on our own and tupate ni kwa nini tunafanya hii FIFA calendar. Kama ni vizuri 1990, next year kuanzia msimu ujao tuibadilishe.
iendane na mataifa mengine.
Yeah, hivyo.
Kauli yako Bonga Boli.
Unaambiwa siku zote mchezo ni afya, mchezo ni ajira, mchezo ni burudani. Na unapopata wachezaji wengi kutoka nchini wanatumia mchezo ama michezo mbalimbali, ina maana kwamba unaongeza utajiri na nafasi ya ajira. Kwa hiyo ni wajibu kwa wale ambao wametwikwa majukumu kuendesha Vilabu na kuendesha shirikisho na kadhalika, kufanikisha ndoto na malengo ya wananchi. Na pia vile vile serikali haiwezi kuachwa nyuma, ni wajibu wao, majukumu yao kuhakikisha kwamba wamesaidia hawa wahusika wakuu. Na pia vile vile tumeona Champions League, wacha tusubiri tuone Man U atafanya vipi dhidi ya Cristiano Ronaldo mnyama, kwa maana Juventus.
Kauli yako Brenda.
Mimi ningependa tu kusema kuwa as Kenyans, we all have a responsibility towards growing our football. We are lagging behind fans. Wakenya wapenda football, lakini wacha tuonyeshe hiyo kupenda football by kwenda stadium. Tunacheza on Saturday the 8th from 4 p.m. at Kasarani. Tujitokeleze, tuende tucheze, tuende tukashabikie timu yetu. Wachezaji pia wajitume, shirikisho, serikali vile vile. Dear Uhuru Kenyatta, tunakuona ukienda kuangalia wachezaji wa rugby, ukiangalia wale wanaokimbia nini, please just show up for this one match. We need you, dear Uhuru Kenyatta. Nimerudia tena, njoo katika hii game. Harambee Stars wanakuhitaji. You are our citizen number one, please.
Asanteni sana kocha wangu, asanteni sana Bonga Boli, asanteni sana Brenda kufanikisha Mikiki Mikiki. Leo tumepiga nje ya jumba la Nation na inakuwa ndio raha zaidi. Asanteni sana kwa kufanikisha.
Shukran.
Imekuwa fahari yangu kujia moja kwa moja kutoka hapa nje ya ukumbi huu wa KICC. Kawaida siku zote ukiniita mwanaspoti naridhika zaidi. Kwa sasa nampigia pasi ya pembeni chini kwa chini, Jane Ngoiri afanikishe sehemu ya pili na ya mwisho ya Mikiki Mikiki.